Namna hii. Ji. Ji. Aha.
Makofi na vigelegele. Ni wakati mzuri niombe praise team tuje tumwabudu Mungu kwa ufupi kabisa. Mtumishi wa Mungu atupe lile neno la jioni. Naona muda wetu umesonga. Haleluya. Niwashukuru wote kwa uvumilivu. Karibu praise team, utusaidie kutuingiza kiroho. Kanisa, tunaweza tukasimama. Tunaweza tukasimama kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Tunakwenda kumwabudu Mungu wetu. Simama pale ulipo. Twende tukamwabudu Mungu wetu aliye hai. Hallelujah. Oh. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hallelujah. Oh, ni wewe Bwana. Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu. Hallelujah. Oh, ni wewe tu Bwana. Oh, unayetupenda. Hallelujah. Oh, ni wewe Bwana. Oh, Bwana, ni wewe tu. Ni wewe kiongozi wetu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, kiongozi wa maisha yetu Bwana, kiongozi wa wokovu wetu Bwana, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu Bwana, unayetuwazia yaliyo mema usiku na mchana Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, maana wewe ndiwe kiongozi Baba, unayetulinda watoto wako, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Haleluya. Yesu ni wewe tu Bwana, wewe ni wewe Bwana, mfariji wetu, kiongozi wetu, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Ni wewe Bwana, Yesu ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, haleluya Bwana, oh, mfariji wetu tunayekutegemea, oh, kinga yetu Bwana, haleluya Bwana. Mwabudu Mungu pale ulipo, mwadhimishe Mungu, usikae kimya, mtoto wa Mungu. Yeye ndiye kiongozi wetu maishani mwetu. Haleluya. Oh, haleluya.
Haleluya, haleluya. Mfariji wetu, kiongozi wetu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu unayetuwazia yaliyo mema, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana. Pale akili zetu zikifika mwisho, unatushika mkono wako Bwana, ni wewe Bwana, yeah. Ni wewe, ni wewe Bwana. Haleluya. Oh. Yesu ni wewe Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes.
Baba, katika jina la Yesu Nazareti, mwana Mungu aliye hai, uketie mahali pa juu, uliyeziumba mbingu na nchi. Tazama, ni wakati mwingine huu Jehova, tunakwenda kupata chakula cha roho. Ukamtumia mtumishi wako kama chombo katika kufikisha neno lako. Roho Mtakatifu kajae ndani yake, kashike masikio yetu tukapate kusikia kile kitakachonenwa. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Amen.
Amen. Hebu mpigie Yesu tena makofi ya shangwe. Haleluya. Pigie tena Yesu Kristo makofi yako na vigelegele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono namna hii. Punga mkono wako namna hii. Haleluya. Kama uko jirani yako mwambie mtumishi wa Mungu anakusalimia. Haleluya. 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 Amen. Basi chukua Biblia yako, chukua Biblia yako, chukua Biblia yako, chukua Biblia yako, na kama na Biblia hapo, hebu ichukue Biblia yako. Nitaenda kusoma maandiko. Biblia yako katika kile kitabu cha Mwanzo. Tunaifahamu hii, lakini tutaona namna jinsi ambavyo Mungu atakavyoweza kutuhudumia. Mwanzo ile sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza kabisa, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi, juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana Mtakatifu. Yohana sura ya kwanza, maandiko yanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza hakuliweza, wala giza haikuiweza. Sema amen. Sema amen. Tumekuja hapa Chanika. Wakati tunajipanga kuja hapa Chanika, nisaidie monitor mtumishi wa Mungu. Wakati tunajipanga kuja hapa Chanika, tumekuja kuzinena habari njema za Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu asubuhi amesimama, amehubiri habari njema ya kusema unawaza nini juu ya Bwana. Lakini mimi nimekuja na neno hili ambalo moyoni mwangu nimesikia na moyoni mwangu limekuwa likijirudia mara kwa mara, ya kwamba wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, kumbe kuna vitu alizingatia wakati anaumba. Maandiko yanasema Mungu akasema alipoumba, mstari wa 3 maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Na ukienda ile Yohana, maandiko yanasema ile nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya.
Haleluya! Maanake ya kwamba kama huyu Yesu Kristo tumekuja kumtangaza yeye ni nuru, basi anaweza kawa ni nuru kwenye maisha yako. Maanake inawezekana kuna mambo mengi umeyafanya ambayo hayakumpendeza Mungu, yamekuwa ni giza kwenye maisha ya watu, na giza linaweza likawa ni magonjwa au giza linaweza likawa ni maisha magumu. Lakini sikiliza nikwambie, tumemleta Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ni nuru ya ulimwengu, na sisi tuko hapa kuzihubiri habari njema za huyu mwanaume Yesu ambaye ni nuru. Maandiko yanasema wala giza halikuiweza. Haleluya, haleluya. Tumekuja kumtangaza ambayo ni Kristo Yesu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kaishi kwenye maisha ya giza, matatizo aliyokuwa nayo, magonjwa aliyokuwa nayo, shida alizokuwa nazo, tayari pengine Mungu hakusema, lakini nina neno juu yako ya kwamba yuko Mungu anasemaga katika mambo mengi, yuko Mungu anasemaga. Kama alisema zamani zile, basi hata leo anasema kwenye maisha yako. Kama alisemaga nyakati zile, basi hata leo ana uwezo wa kusema. Wacha aseme kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, wacha Mungu aseme. Haleluya. Mungu alisema, aliposema ikawa, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Na sisi leo tumekuja kuitangaza nuru ya Kristo mahali hapa kwenye viwanja hivi vya Rubakaya. Tumekuja ili tuitangaze nuru, na Yesu Kristo ndiyo nuru. Ukimpokea Yesu magonjwa hakuna, ukimpokea Yesu laana hakuna, ukimpokea Yesu uharibifu hakuna. Ukimpokea Yesu atakuwa ni nuru kwenye maisha yako. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema amina tena. Sema amina tena. Amina yako haitoshi, sema amina tena. Haleluya. Tumekuja hapa ili ya kwamba tuzihubiri habari njema, na huyu mwanaume Yesu ametuita, na kama ametuita basi tuna uwezo wa kumwambia kwamba tungeweza kukataa kama jinsi ambavyo wengine walikataa, kama jinsi Yona alivyokataa, lakini tumekuja hapa Chanika ili tumhubiri nuru, nuru ya ulimwengu, nuru ambaye anaweza kuuisha, nuru ambayo inaweza. Pengine wengine wamekaribisha majini. Sikiliza nikwambie, usije ukakaribisha jini, halitakusaidia. Mwisho wa siku hilo jini litakugeuka. Lakini mkaribishe Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu. Ukimkaribisha atakuwa nuru kwenye maisha yako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Tumekuja hapa, hatuna habari zingine, ni Yesu Kristo. Wacha Mungu aseme. Pengine alisema zamani zile, lakini bado leo anasema. Pengine alisema wakati ule, bado leo anasema. Pengine ulisikiaga nyakati zile, bado nikwambie ya kwamba hata leo bado anasema. Bado anaongea, bado huyu mwanaume anaongea, amelithibitisha neno lake. Kama anasema ya kwamba yeye ni nuru, basi hakikisha yeye ni nuru, wala giza halipo ndani yake. Haleluya. Tuko hapa kumhubiri Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu. Maandiko yanasema Mungu alipokuja hapa, ukisoma Mwanzo, alikuja ili ashughulikie mambo matatu. Jambo la kwanza ni giza, jambo la pili ni ukiwa, jambo la tatu ni utupu. Maana yake utupu litanda watu, giza litanda watu. Nini kingine? Ukiwa ulitanda watu. Yesu alipokuja akasema iwe nuru. Ilipokuwa nuru, maana yake giza likaondoka, utupu ukaondoka. Na kitu gani kingine? Ukiwa ukaondoka. Sikiliza nikwambie, usiku, jioni ya leo, usiku unaingia, usiku ukiingia utashangaa mtu anakimbilia kwenye kaswichi. Kwa nini anakimbilia? Anakimbilia kuwasha taa ili ya kwamba ifanyeje? Ili ifukuze giza. Sikiliza nikwambie, na jioni ya leo kama unavyokimbilia kuwasha taa, tumemleta Yesu. Mkimbilie huyo Yesu, umuwashe kwako, aingie kwako ili aangaze, awe taa kwenye maisha yako. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina kubwa. Amina yako haitoshi, sema amina. Mwingine ametoka kula ubwabwa anasinzia, mwambie jirani yako ame, ame, ame. Akisema ninasema sema amina, nasema hamna. Sema amina.
Usilale usingizi, sema tena amina. Usiseme amna, sema amina. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo ni nuru. Kama ni nuru, maandiko yanasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya. Nuru yang'aa wapi? Gizani, wala giza halikuiweza. Sikiliza nikwambie, kwa nini tunasema hivyo? Sisi tunayemhubiri hapa tumemthibitisha na tunajua ya kwamba ametutoa gizani, ametutoa gizani, ametutoa kwenye mambo yaliyo magumu, ametutoa kwenye mambo maovu. Na ndio maana leo tunasimama kwa ujasiri, tunasema Yesu ni nuru. Watu njoni kwa Yesu, kwa sababu tuna ushuhuda. Haleluya. Kamanda alisema asubuhi, alishuhudia ushuhuda wake. Sikiliza, hakuna mtu anayetembea hana ushuhuda. Kila mtu ana ushuhuda wake akikwambia, lakini kila mtu ana ushuhuda wake tofauti. Na ndio maana hatuache kuzihubiri habari hizi njema ya kwamba baba, mama, kaka, kijana, mtoto, kimbilia kwa Yesu. Yesu ndiyo nuru. Ukimpata Yesu umepata vyote. Maandiko yanasema kwake ya nuru yang'aa gizani. Maandiko yanasema wala giza halikuiweza. Kwake vitu vyote vilifanyika, vilivyomo, ambavyo vipo na ambavyo havipo. Yesu alivifanya vyote. Kwa hiyo ukimtaka Yesu, mtake Yesu leo, jioni ya leo. Wengine wako majumbani mwao, wengine wako mahali popote, lakini giza limewatenda, matatizo yamewatanda, uharibifu umewatanda. Sikiliza nikwambie, nimekuletea Yesu, mwanaume Yesu ambaye ni nuru, nuru ya ulimwengu. Huyu akitamka kwako, huyu akisema kwako, magonjwa yanaisha. Huyu akisema kwako, uchawi unaisha. Huyu akisema kwako, uganga unaisha. Huyu akisema, hakikisha akisema, nimesema akisema, nimesema akisema, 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 yani akisema, matatizo kwisha. Haleluya, haleluya. Hatuwezi kumhubiri Mungu ambaye ni kiziwi, Mungu ambaye hasikii, Mungu ambaye ni kipofu, Mungu ambaye haoni, Mungu ambaye hana kichwa wala miguu. Tunamhubiri Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anaona, Mungu wetu anajua, anasikia. Tukisema anatenda, tukiambia anafanya, tukimwambia anafanya. Tunamhubiri Yesu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Woo! Haleluya, haleluya. Hatuhubiri propaganda hapa. Hatumhubiri tusiyemjua hapa. Hatuhubiri habari ya mafuta hapa. Shauri yako Karagabaho. Ungesema tungehubiri habari ya mafuta. Yesu ni mafuta tosha, amejitosheleza. Hatuhubiri habari ya chumvi na maji. Yesu ni chumvi na maji iliyojitosheleza. Tunamhubiri aliye halisi. Yesu ni halisi, sio wa kugusagusa. Yesu ni halisi. Ndio maana nasema akasema, aliposema ikawa. Wacha nikwambie, yupo mwanaume Yesu jioni ya leo anataka seme kwa mimi, kwa baba mmoja, anataka seme kwa mama mmoja, anataka seme kwa mtoto mmoja, anataka seme kwa binti mmoja. Mahali hapa matatizo yamefika mwisho, amelia ya kutosha. Kuna mama mmoja ameteseka vya kutosha, kuna baba mmoja ameteseka vya kutosha. Wengine wanatusikia wako kule, wana mateso, hawalali usiku, lakini yuko Mungu tumekuja hapa, anataka seme kwenye maisha yako. Wengine hata jana walikuja ili watutesi, watujaribu, ili wajaribu, lakini walikutana na chamoto, walijua ya kwamba hautafanikiwa. Wacha nikwambie, yuko Mungu anayeongea, yuko Mungu anayesema. Sikiliza nikwambie, tunamhubiri Mungu wetu anayeongea, anayesema, na akisema hakikisha inakuwa. Haleluya, haleluya. Sema fire, sema fire, sema fire. Wapigwe wasipigwe, wakung'utwe wasikung'utwe. Sema kwa jina. Haleluya. Yesu amekuja ili aliondoe giza. Watu wameishi kwenye maisha ya giza, eti wanajificha ya kwamba wacha tujifiche hapa, pana usalama. Sikiliza, hakuna usalama nje ya mwanaume Yesu, Nje ya mwanaume Yesu, unajificha huko na vibwana vyako na videmu vyako, wakati suruali imechanika, suruali zipu yake imetoboka. Ukienda kwa Majuma twende, ukienda kwa nani twende, unajiona uko salama. Ukienda kwa nini twende, wewe sijui twende. Sikiliza nikwambie, siku moja utaiacha hiyo ulionayo. Haleluya. Utaiacha huko, utashangaa unarudi nyumbani, jamani iko wapi? Jamani iko wapi? Jamani iko wapi? Shenzi wewe, mpe Yesu maisha yako ili uwe salama. Usalama upo kwa Yesu. Kama naonaga aibu, mimi sionaga aibu, aibu huko. Haleluya. Wacha tumhubiri Yesu. Watu wanafanya mambo ya dhambi, wanafanya anasa, alafu akifanya anajiona yuko salama. Anasema ya kwamba walisema tuzaane tukaongezeke. Tuzaane tukafanyeje? Tukaongezeke. Kwa hiyo nikiwa na wake wawili usiniguse, nikiwa na wake watatu usiniguse, nikiwa na wake wanne usiniguse. Sikiliza nikwambie, Yesu alikuja ili akomeshe, kwa sababu yeye ni mwanaume. Anasema ya kwamba tosheka na ulicho nacho. Umempata huyo mmoja, tosheka. Wa nje wa nini? Unatosheka, tosheka na uliye naye, ya kwamba amekuja kutangaza nuru. Kama amekuja kutangaza nuru, achana na habari ya dhambi. Dhambi inaua. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi na kama mshahara wa dhambi ni mauti, usiseme ya kwamba utafanya dhambi utakuwa salama. Sikiliza, giza linakunyemelea. Mungu anamwambia Kaini, Kaini, unajua shetani anakunyemelea, giza linakunyemelea. Ukitenda vyema, je, hautapata mema? Ukitenda mema utapata kibali. Hebu tenda mema basi. Kaini anajifanya kama hasikii, anaenda kambomoa mwenzake. Alivyombomoa mwenzake kilimlamba. Kilifanyeje? Kilimlamba. Usisubiri kikulambe kama Kaini. Geuka leo, neema bado ingaliko. Geuka leo, neema bado ingaliko. Yesu anakuita. Uko wapi baba? Uko wapi mama? Uko wapi kijana? Uko wapi mtoto? Uko wapi kaka? Shuka, njoo, njoo. Yesu anamwambia Zakayo, shuka upesi. Shuka haraka, maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Sikiliza nikwambie, njoo kwa Yesu. Yesu anaweza kukutetea. Yesu anaweza kukupigania. Yesu anaweza kukutetea. Anaweza kukuhifadhi. Anaweza kukuondoa kwenye hilo giza. Hilo giza ambalo ulitembea kwa muda mrefu, uliona kama ya kwamba huwezi. Yuko mwanaume Yesu. Tumekuja mahali hapa Chanika Rubakaya, tumtangaze Yesu ambaye ni yote katika yote, amejitosheleza. Sema amen. Haleluya. Mwambie jirani yako Mungu aseme. Mwambie Mungu aseme kwenye maisha yako. Mwambie tena, wacha Mungu aseme. Haleluya. Wengine wanafikiri tunaongea hivi kana kwamba ni kama nadharia. Hapana, sio nadharia, ni halisi ya kwamba Mungu wetu ni nini? Ni halisi. Akiongea kwamba anaponya, yeye ni mponyaji. Akisema anauisha, yeye ni anauisha, kwa sababu Mungu wetu tumemthibitisha na tumemjua na tunamwamini. Tunayajua kwamba huyu Yesu hajawahi kusema uongo, neno moja tu hajawahi kusema uongo. Kwa hiyo tumemleta nuru ya ulimwengu mahali hapa Rubakaya. Giza acha liondoke, giza acha liondoke kwa watu, giza acha liachie watu, giza acha liachie mama huyu, giza acha liachie baba huyu, giza acha liachie dada huyu. Yesu anakuita njoo, maana yeye ni nuru ya ulimwengu. Sema amen. Haleluya. Kakijana kamoja, sikiliza, wakati kako huko kalikuwa kanaitwa majina mawili. Moja kanaitwa Manusura, lakini la pili kanaitwaje? Matatizo. Asante, asante. Kanaitwa Manusura, kanaitwa Matatizo. Sikiliza, kalikuwa kanatembea, wachawi wamekaweza. Kalikuwa kakiingia kwenye duka moja au kwenye nani, vile viwanja wanaonyeshaga video mipira ile, wamewasha jenereta yao. Sasa kale kakijana kalikuwa kakiingia kwenye ile na sijui inaitwaje ukumbi, sijui inaitwa sijui hivyo hivyo. Akiingia pale wanaonyesha mpira, jenereta lilikuwa zima. Sasa ameingia mtu anayeitwa Matatizo na Manusura. Alikuwa akiingia tu jenereta lile lilikuwa linazima zi. Hey, Matatizo kaingia, Manusura kaingia. Matatizo, Matatizo alikuwa anaitwa Matatizo, Matatizo kwe.
Matatizo alikuwa akikaa matatizo kwenye jenereta, mtawasha jenereta haliwaki. Matatizo ameingia, ameketi, akiweka hivi, mtawasha haliwaki. Mtaenda kuchomoa plagi msafishe, sio plagi, matatizo ameingia hapo. Matatizo alikuwa akiondoka mguu, akiweka mguu nje tu ya ile nyumba, wakiwasha imewaka. Sikiliza nikwambie, na ndio maana tunapokuambia ya kwamba Yesu ni nuru, Yesu ni nuru kweli kweli. Amewatoa watu kwenye giza, giza la matatizo, giza la manusura, giza hilo hilo, giza sio zuri. Njoo leo kwa Yesu ambaye ni nuru. Haleluya. Ulikuwa ukimpiga matatizo, umepiga matati. Umetaka kumpiga matatizo, umepiga matatizo. Jinsi ulivyompiga ndivyo kesho anaunuka hivyo hivyo. Matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu matatizo alikuwa akienda shuleni matatizo, akirudi nyumbani matatizo anaisha. Akienda shuleni matatizo, akirudi nyumbani amekaa. Sikiliza nikwambie, siku moja wakasema, jamani huku shuleni hatumtaki. Maana yake sasa huyu matatizo msije mkatuletea nani? Hebu kaeni naye huku. Wazazi wakamchukua wakakaa naye nyumbani. Walivyokaa naye nyumbani wakamwambia, sasa wewe shule imekushinda, utachunga ng'ombe. Na matatizo hataki habari za kuchunga ng'ombe, achunge tena ng'ombe. Akaendelea kuchunga ng'ombe pale. Kaka yangu mmoja mkubwa akawa akisema, akawa ni kama sijajua, sijui ilikuwa nini, alikuwa nipende, akiniona matatizo, wewe bwana unajikuta na matatizo, fanyaga usikaribia hapa, toka. Akimgusa tu kesho matatizo. Walikuwa watu wakisema, jamani msimguze nini? Msimguze matatizo. Siku moja matatizo kweli. Babangu alikuwa na gari, aliuza gari kwa sababu ya matatizo. Tulienda kwa waganga, sijui Sumbawanga, sijui wapi. Tumeenda. Kumbe najisema tena. Tumeenda, haleluya, kwa waganga wakauza gari. Gari lilikuwa gari zuri, gari wakauza. Babangu alikuwa ni mtu buchani pale kijijini, anafahamika tajiri. Baba yangu akafilisika, wakasema tutahakikisha natembelea kilaka. Matatizo. Tayari matatizo, huyu mtu akawa anaendelea hivyo, lakini siku moja matatizo akatoroka kutoka nyumbani kwenda mjini hapa Dar es Salaam. Kuja hapa Dar es Salaam akakutana na Yesu. Kumbe Yesu akamleta hapa. Alivyokutana na Yesu maisha akabadilika. Sikiliza nikwambie, Yesu akabadilisha ya kwamba giza liliondoka. Yesu akasema kwenye maisha yake haitu tena matatizo. Alikuwa amedharaulika kwenye familia, alikuwa ni mtu hafahamiki, alikuwa ni mtu ambaye haheshimiki, lakini matatizo leo Mungu amebadilisha jina, haitwi matatizo, anaitwa mchungaji, mtumishi wa Mungu. Yesu amebadilisha jina lake ya kwamba matatizo yameisha. Wacha nikwambie, yupo mwanaume Yesu anayebadilisha, yupo mwanaume Yesu anayesema, akisema kwenye maisha yako hakuna wa kupinga. Na mimi ninakwambia kwamba yuko mwanaume mmoja tu jioni ya leo, wacha seme kwenye maisha yako ili apate kukusaidia, ili upate kuwa salama. Mwache Yesu aseme. Haleluya, haleluya. Wacha Mungu aseme. Jina la Bwana libarikiwe. Giza limewatesa watu. Giza limekuwa ni mambo ya uharibifu kwa watu. Watu wamekaa kwenye mambo ambayo wamekalia mambo ambayo hayampendezi Mungu. Wamefuga majini, wamefuga mambo yasiyofaa, wametengeneza vilinge vyao, wamelikaribisha giza. Lakini acha nikwambie, halitakusaidia. Mwisho wa siku utakufa na dhambi zako, hafu na mbinguni uendi. Wacha nikwambie, yuko mwanaume mmoja ambaye tumemleta hapa, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni nuru ya ulimwengu. Mpokee huyo ili ya kwamba aseme kwenye maisha yako. Na jioni ya leo ninatamani Mungu aseme na mtu mmoja. Natamani aseme na mtu mmoja. Natamani aseme na mtu mmoja. Pengine umekaa kwenye giza muda mrefu, lakini yupo Yesu anayeweza kukutetea, anayeweza kukuokoa, anayeweza kukuuisha, anayeweza kukupigania, anayeweza kukutetea, anayeweza kukuondoa kwenye hilo giza ulilonalo, kwenye hayo matatizo ulionayo. Mwachie Yesu, usiyabebe wewe. Huyu Yesu yuko ambaye anaweza kusema. Sikiliza, manusura na matatizo aliyekuwa anaongea, mimi hapa ndiyo nilipitia hayo. Hata hii miguu yangu ukionaga nikicheza kama kichaa, niache, kwa sababu shetani alitaka kuparalyze miguu yangu. Nilitembelea ile nini inaitwa ile Ile chair nimetembelea kwa miezi kadhaa, miguu yangu ilikuwa haiwezi. Nikitaka kutembea ninavuta hivi miguu. Mama akija anasema hapa amepita mtoto wangu matatizo. Amepita matatizo. Mama machozi yanamtoka, mama yangu machozi yanamtoka, matatizo amepita hapa. Siku moja baba akanikatia tamaa. Mama anasema tumpeleke hospitali, akasema nani tumpeleke hospitali? Hilo ni matatizo. Acha kama sasa hivi kufa, acha nalife. Mimi nimechoka tayari, nimeshamaliza pesa za mzee. Mzee akasema mimi nimechoka. Mama ni mama. Pigie Yesu makofi mama. Haleluya. Baba anaweza akachoka, lakini mama akasema hata iweje, mimi nitakufa na mtoto wangu. Nilikuwa nikipita matatizo, nikienda matatizo, nimeenda hospitali kupona siponi, wakaweka huku sinya chanyasi, wanashitua mpaka kwa umeme siponi. Lakini siku moja Yesu nilipokutana naye, Yesu akabadilisha historia yangu. Kwa waganga tumeenda, wakasema usile vyenye miguu minne, usile nguruwe alivyo mtamu wewe, kitimoto, usile nguruwe, usile huyu anaitwa nini, ng'ombe, usile mbuzi, alivyo mtamu, anasema usile. Sikiliza, hao watu wanasema tusile. Nyumbani walikuwa wakichinja ng'ombe, mimi wanaenda kuninunulia mayai. Yaani sio kuku, mayai. Mimi nile mayai, wao wanakula ng'ombe. Wakileta namuona yule kitimoto yule pale ananukia kama natamani nile, lakini masharti wanasema usile, inatakiwa wewe ule mayai au ule kuku, na kuku yenyewe hawakununulii, ule mayai. Nakula mayai, wenzangu wanakula kitimoto. Nilipokutana na Yesu, sikiliza nikwambie, akasema kwenye maisha yangu giza likaondoka, kuku nikala, kitimoto nakula, ng'ombe nakula, mbuzi nakula, hata ukileta nyoka nitakula. Sema amen. Chochote utakachokileta kwangu, niwe ninakijua sikijui, nitakula. Kama mimi ni mtu wa Iringa kule, anasema mbwa ninafyeka. Hey, yani anaenda. Haleluya. Huyu paka huyu anayefugaga huyu, huko tukimuona tunamuwinda, tunamtega, anaenda. Sema amina. Tayari nimeokoka, kwangu chochote ni halali yangu. Sema amina. Wacha Mungu aseme kwenye maisha yako. Wacha Mungu aseme kwenye maisha yako. Haijalishi kuna waganga walisema, wanadamu walisema, lakini kunaye Mungu anayesema. Simama kwa miguu yako. Kunaye Mungu anayesema. Haleluya. Mwanadamu ana maneno, lakini Mungu analo neno. Wanadamu ana maneno mengi, lakini Mungu analo neno. Akisema huyu Mungu, hakuna wa kusema hapana. Akisema yes, hakuna wa kusema no. Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Akisema utapita hapa, utapita. Akisema hapa hapana, hapa hapana kweli. Na ndio maana Mungu wetu ukitaka kumjua ana majibu mangapi? Matatu, matatu tu, ana majibu matatu. Hayo majibu matatu ya Mungu. La kwanza ni ndio, la pili ni hapana, la tatu ni no. Ni wait. Yes. Yes, no, wait. Sasa Mungu unaweza ukamuomba kwenye kuwait hapo, watu wengi ndipo wanapofeli. Sara, Ibrahimu na Sara walisubiri kwa miaka mingapi? Ibrahimu akawa na miaka 100, Sara na miaka 90 na ngapi? Na 9, ndio anakuja kupata nani? Mtoto wa ahadi. Waliteleza hapo njiani, hawakuteleza? Waliteleza, hawakuteleza? Waliteleza, lakini walisimama tena, hawakubaki kwenye utelezi. Sema amen. Usibaki kwenye utelezi hapo, umeteleza ukaanguka ukabaki hapo, simama tena. Yuko mwanaume Yesu anayesema kwenye maisha yetu, na leo Mungu wetu anasema, wacha aseme kwenye maisha yetu. Sema amen. Naomba mshike jirani yako mkono. Simama tu, mshike jirani yako mkono. Wote tusimame. Alafu sogea hapa naye mbele. Sogea naye hapa mbele. Naomba usogee naye hapa mbele. Sogea tu naye hapa mbele. Haleluya. Sogea naye hapa mbele. Sogea naye hapa mbele. Sogea naye. Na watoto wote, na watoto wote tusogee hapa mbele. Na nyinyi mlioko huko mbali. Inawezekana umesikia habari hizi huko kule nyuma, huko mbali. Hebu sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Tafadhali, huyu kuna mama mwingine yuko pale nyuma, naomba sogea hapa, tusogee hapa.
Yes, tusogee hapa mbele. Haleluya, haleluya. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa, alilipa deni langu kwa gharama, kwa gharama za mauti. Alilipa, alilipa deni langu kwa gharama, kwa gharama za huo msamaha,
Amen. Msamaha wa
msamaha dhambi niliupata
Kalvari,
huo msamaha, msamaha niliupata.
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari,
Tusogee, tusogee hapa mbele, sogea mbele kabisa. Sema alilipa deni langu, sema kwa gharama za mauti, huyo alilipa deni langu, oh, kwa gharama za mauti, huo msamaha, huo msamaha, huo niliupata, niliupata, huo msamaha, msamaha
alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari,
niliupata, niliupata, huo msamaha. You are merciful, Lord.
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Niliupata, niliupata. Hebu fumba macho yako. Nataka nikuulize swali hili. Pengine sauti hii leo Chanika imekuja kwa ajili ya mtu mmoja.
Kayaba ikorabaya
Ningeweza kuongea maneno mengi, lakini Mungu anasema inatosha hapo.
rekatora baba.
Pengine anataka kusema na mtu mmoja, alitaka kumkomboa mtu mmoja, alikuja hapa Chanika kwa ajili ya mtu mmoja. Mtu mmoja pengine na yeye alikaa kwenye giza muda mrefu, umekaa kwenye matatizo muda mrefu, umekaa hapo, ulikuwa umefanya mambo mengi hayajawezekana, lakini umesikia sauti hii ya kwamba Yesu anakuita na umesikia ndani unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bila kulazimishwa, bila kubembelezwa. Mungu amekuita, anatamani umpokee, anataka umpokee awe Mwokozi wa maisha yako. Kuna mambo mengi umeyapitia, umeona haya nimeshindwa, lakini umekuja kwa Yesu. Wewe ambaye unasema namhitaji Yesu, ambaye hujawahi kuokoka, lakini jioni ya leo umesikia, hata wewe ambaye uko nyumbani unasikia sauti hii, unaweza ukainua mikono yako. Inua tu mkono wako hapo ulipo, unasema mimi namhitaji Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Inua tu mkono wako, unasema sijawahi, au ninamhitaji Yesu, ninahitaji nitubu, ninahitaji kurudi tena kwa Kristo. Kuna mahali nilianguka, ninamhitaji Yesu tena awe Mwokozi wangu. Inua tu mkono wako, inua mkono wako, inua mkono wako, inua tu mkono wako. Wewe uliyeinua, sogea hapa mbele, piga tu hatua, sogea tu hapa mbele, sogea tu hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea tu hapa mbele. Wasogeze tafadhali wahudumu, wasogeze watu hapa mbele, msogeze tu hapa mbele. Haleluya, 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 haleluya. Giza ni mbaya, linasumbua, linatesa watu, wamekaa kwenye matatizo ambayo Mungu anataka waokoe na waponye. Giza ni hatari kwenye maisha ya watu. Hebu inua tu mikono yako tena, halafu weka mikono yako miwili kifuani. Sote sasa, weka mikono yako miwili kifuani wote. Naomba turudie nyuma yangu maneno haya. Rudia tu nyuma yangu maneno haya machache. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Toa tu sauti yako kwa sauti yako. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Sema tena kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Ongeza tena tena, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninasogea kwako jioni ya leo, nimesikia kutoka mbele zako.
Ninasogea kwako. Jioni ya leo nimesikia kutoka mbele zako. Ee Yesu, ninaja kwako.
Ee Yesu, ninaja kwako.
Ninaomba ee Bwana, unikubali na unikubali Kwa jina la Yesu.
Ninaomba ee Bwana, unikubali na
Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, bila wewe mimi siwezi.
Ee Bwana Yesu, bila wewe mimi siwezi.
Kwa jina la Yesu, ninakukiri mahali hapa ya kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, ninakukiri mahali ya kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, ukasimame.
Ee Bwana Yesu, ukasimame.
Ee Bwana Yesu, ukanitetee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ukanitetee kwa jina la kwa jina la kwa damu ya kwa damu ya Yesu.
Unanijua kabla misingi ya dunia haijakuwako.
Unanijua kabla misingi ya dunia haijakuwako.
Unanijua kabla sijaumbwa.
Unanijua kabla sijaumbwa.
Unanijua kabla sijatungwa tumboni mwa mama yangu.
Unanijua kabla kwenye tumbo la mama yangu.
Unanijua.
Unanijua.
Ee Yesu, ee Yesu, nasogea mbele zako.
Ee Yesu, Sogea mbele zako.
Ee Yesu, nasogea mbele zako.
Ee Yesu, sogea mbele zako.
Naenda kinyume na kila madhabahu za giza.
Naenda kinyume madhabahu za giza.
Nalikataa hilo giza, nalikataa hilo giza.
Nalikataa hilo giza. Hilo giza.
Haya maombi nataka tukaombe, nataka tukaombe na wewe tunapoomba, nataka tukaombe jioni ya leo kwa dakika hizi chache. Sogea hapa, sema tena, nalikataa hilo giza, nalikataa hilo giza kwenye maisha yangu.
Nalikataa hilo giza. Hilo giza Kwenye maisha yangu.
Ondoka, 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 Ewe giza, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakukataa, ninakukataa, ninakukataa kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Ondoka, ondoka, ondoka. Ewe giza, jina la jina la Yesu. Ninakukataa, Kuanzia Kuanzia sasa.
Ewe giza, hautayatesa maisha yangu, hautayasumbua maisha yangu, na kuangusha chini, na kuangusha chini, na kazi zako, na hila zako, na madhabahu zako.
Ewe giza, hautayatesa maisha yangu, hautayasumbua maisha yangu, kuangusha chini, kuangusha chini, kazi zako, hila zako, na madhabahu Ewe giza, toeka, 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 toeka.
Ewe giza, toeka, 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 toeka. Naomba uwe serious, sema toeka, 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 toeka kwa watoto wangu, toeka kwa watoto wangu, toeka, toeka kwenye maisha yangu, toeka, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toeka, toeka, watoto wangu, toeka watoto wangu, toeka, toeka maisha yangu, toeka, jina la jina la Ewe giza, achia,
Ewe giza, achia, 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 achia.
achia, achia.
Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Tangaza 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 natangaza moto,
Ewe giza ulilotanda, ulilotanda kwenye maisha yangu, ulilotanda kwenye maisha yangu, ninakutowesha, nakutowesha, nakutowesha sasa, nakutowesha sasa.
Nakutowesha, Nakutowesha. Nakutowesha.
Toeka, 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 toeka.
Toka, toka,
Haya, nione mtu mmoja anayekataa giza. Hebu kataa giza, kataa giza, nenda omba, nenda omba, kataa giza, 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 kataa giza. Omba, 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 kataa giza, kataa giza. Rababa sheketeria mama, kwa jina la Yesu. Unapoendelea kukataa, kuna vitu vinatoweka, kuna vitu vinafanyika. Kataa, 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 kataa giza, kataa giza, na kataa giza. Ewe giza ondoka, ewe giza ondoka, achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia mama yule, achia baba yule, achia mama huyo, achia kijana huyo. Toweka, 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 kataa, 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 kataa.
Rabayantere.
Endelea kukataa, likataa hilo giza, likataa hilo giza, likataa hilo giza, likataa hilo giza, kataa hilo giza. Nione mtu mmoja naomba, omba, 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 likataa hilo giza kwa jina la Yesu. Nalikataa, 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 naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Fire, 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 fire. Moto wa Yesu, moto, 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 moto. Kila matendo yasiyofaa yale ya giza, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Endelea kuomba, omba, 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 omba. Ah, all darkness, kila giza, kila giza, all darkness.
Yesu, nateketeza, nachoma, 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 nateketeza madhabahu zote, nateketeza kila ngome zote, halitasaliwa juu ya jiwe jiwe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, katerogiza kata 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 rapapapa shekete riamama shekete riabababo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakaterogiza, nakaterogiza kila vibwengo, kila madhabahu za kuzimu, kila madhabahu za giza.
Reka iko ramayanta, iko rabasikata, rapasikota, ramayanta, rapayakata, rekapasika, ramamayasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na
Haya, nawasha moto, endelea kuwasha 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 moto, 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 fire, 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 fire.
haya, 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 hey, beba, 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 beba vifaranga, beba vituko vyako, beba falme na mamlaka na beba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rema yakata riko rabayanta.
Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Hilo giza achia, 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 hilo giza achia. Ninapasua, ninapasua mikataba yenu, ninapasua hizo ngome zenu, ninapasua hizo ila zenu, ninapasua hiyo mipango yenu kwa jina la Yesu. Hizo kazi zenu nazipasua, nazipasua jioni ya leo, jioni ya leo. Tuma moto, tuma moto, tuma moto.
Tunatuma moto.
Tuma moto, tuma moto kwenye ukoo wenu, kwenye ukoo wenu, kwenye hizo madhabahu. Tuma moto, tuma moto, ninatuma moto. Hilo giza naling'oa, hilo giza naling'oa kwenye maisha ya watu. Toka kila uchawi, kila uchawi, kila uganga, moto wa Yesu. Yeyote ambaye anahitaji, ana jambo lolote, ana tatizo lake lilikuwa linamsumbua siku nyingi, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Wenye matatizo, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele tuombe, sogea hapa mbele tuombe, sogea hapa mbele tuombe, sogea hapa mbele. Una jambo lolote ambalo umeomba maisha yako, uliona kwamba haliwezekani, sogea hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, ninanyenyekea na sogea kitini pako, msalabani pako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamkabidhi mama huyo mikononi mwako, e Bwana. Unamjua, unamjua tokapo, unamjua ingiapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila matatizo yote aliyo nayo kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukasimame, ukasimame pamoja naye. E Mungu kamtunze, e Mungu kamhifadhi. Yesu muonekanie, Roho Mtakatifu onekana, Roho wa Bwana onekana, kiongozi mwema onekana, Mfalme amani onekana, Mungu aliye hai onekana. Ninaweka e Bwana, ninamweka mbele zako ya kwamba Mungu unalo neno katika jina la Yesu. Ambao wao ni mara yao ya kwanza kufika hapa, hebu sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Ambao sio mwimbaji, ni mara yake ya kwanza, sogea hapa mbele. Karibu brother, karibu. Ni mara yako ya kwanza. Haleluya. Unaishi wapi? Chanika hii. Hapa ni mara yako ya kwanza kuja? Unafahamia na mchungaji? Haleluya. Ambaye ni mara yake ya kwanza, sogea. Karibu mama yangu pale. Karibu. Ambaye leo ni siku yake ya kwanza amekuja hapa, hajawahi kuja. Leo amesikia tu amekuja. Sogea tu tuombe. Amen. Kwa hiyo mnaishi hapa karibu eh? Kesho tuna ibada hapa, sawa eh? Kesho tuna ibada hapa, kwa hiyo tunakukaribisha kwenye ibada, ujitahidi uje. Ibada inaanza saa ngapi mchungaji? Ibada inaanza saa 3. Saa 3. Kwa hiyo jitahidi mfike. Hebu nyosha mkono tuombe kwa ajili ya hawa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja, e Bwana. Asante kwa ajili ya mmoja aliyesikia, mmoja aliyesikia mahali hapa Chanika, maana hukututuma bure, umetutuma tumekanyaga. Mmoja amesikia, e Bwana, na kuna mtu uliyemkusudia, mwingine hajaja hapa, lakini pengine atamfuata mchungaji. Mungu mpe neema na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mahali hapa Rubakaya, maana Mungu wetu umesikia. Roho Mtakatifu tawala, Tamaraki e Mfalme, tamaraki kiongozi mwema, tamalaki Jehova Jire, tamaraki Jehova Nisi. Ninakuita wewe Mungu uliye hai, ninakuita wewe Mungu mkuu, ninakuita wewe Mungu mwaminifu, ninakuita wewe Mungu unayeishi, ninakuita wewe Mungu unayetenda. Asante kwa ajili ya anga hili, asante kwa sababu Bwana limesikia lile neno lako. Baba, pokea utukufu. Giza limeondoka Bwana na nuru yako imetawala. Asante Roho Bwana, ninakabidhi hawa mfalme mikononi mwako, ya kwamba Mungu Bwana ulisema twende tukiutangaza Bwana, tukitangaza neno lako mfalme, wamesikia nasi tunawakabidhi mikononi mwako. Mungu watunze, wafanye kwa wako, wasipotee hata mmoja. Mfalme, ninaomba neema yako Bwana ukawatetee na kuwapigania, wahifadhi hapa Bwana, wape neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya wale wote waliohudhuria na wale wengine ambao Bwana hawakuweza kuhudhuria. Mungu ninakushukuru Bwana, pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Hebu mpigie Yesu makofi yako. Haleluya.
Amen. Mshangilie Yesu kwa vigelegele. Imekuwa mbingu imesikia.